Na mzee wangu Mzee Malinyi. Mzee Malinyi, kwema?
Kwema ndugu yangu, pole na kuumwa.
Shukrani sana, mimi nimepona, niko vizuri.
Ndio, hizo ni wanasema zote ni zilikuwa ni farazi tu hizo za Mwenyezi Mungu.
Na tumerudi kwa spidi ya kimbunga.
Kabisa. Naona hata mtandao mpya sasa hivi sio kushika hivi, namuona kiziwanda vitu anategea chini tu sasa hivi.
Mambo mazuri. Mambo mazuri.
Hana shida tena ya kuuma mikono. Naona sasa hivi anategea vitu chini, mambo naona yako safi.
Mzee Malinyi, jambo sasa la dabi limezidi kuwa zito, kila siku yanaibuka mapya. Tukianzia jambo lenyewe lilianzia Machi 7 ndani katika mageti ya Benjamin Mkapa baada ya Simba Sports Club kuzuiwa kwenda kufanya mazoezi yao mwisho kwa ajili ya mechi ya dabi ambayo itakiwa kuchezwa Machi 8 siku ya Jumamosi katika dimba hilo hilo la Benjamin Mkapa. Young Africans wakagoma, lakini tarehe mpya ya bodi ya ligi wamepanga ni Juni 15, siku takriban 3 tu zimesalia kuelekea kwenye mchezo huo, lakini bado msimamo wa Young Africans bado wanasimamia pale pale, hawachezi, na sasa hivi wameibuka kabisa, wanadai madeni yao ya ubingwa wa kombe la CRDB Confederation Cup msimu wa mwaka, misimu takriban mitatu wanasema hawajapata fedha zao.
Mimi nafikiri viongozi wa Yanga waongo, wanawadanganya watu wao. Wanawadanganya watu wao. Lile ule msemo wa Haji Manara wa kusema kwamba Yanga watu wenye akili ni wawili tu, baba yake na mzee Sunday Manara kompyuta, ni kweli. Kwa sababu gani? Umati wote wa Yanga kuna watu wenye elimu, kuna watu wana madigrii, lakini wote wameungana huko. Kuna msemo unaosema hata ukiwa umesoma, ukiwa ofisini unaweza kuwaongoza watu, ila ukikutana na Yanga, ukitoka nje ukikutana na Yanga wenzio, basi unakuwa kiza kabisa. Ndio hichi. Kwa sababu gani? Wao wamesema wanaidai TFF. TFF wametolea majibu kwamba wao ndio wanaodaiwa na barua wanazo. Tunachoshangaa jana CEO wa Yanga ameitwa, wameitwa Yanga, mhasibu wa Yanga ameitwa, kakimbia mhasibu.
Kaenda CEO.
Mhasibu ndio mwenye kutunza madeni na yaliyolipwa au tunadai. Kakataa kwenda mhasibu, kapelekwa CEO. CEO anaambiwa kaa hapa chini. Je, anasema hajui chochote. Yeye kaluta barua, kaidampo, kakimbia. Taasisi kubwa kama ile. Tunasikitika kuajiri watu vihio. Taasisi kubwa kama ile, CEO ndio mtendaji mkuu wa klabu, anasema hajui chochote. Kimetushangaza Watanzania, kimetushangaza. Kwa hiyo wasio waongo, wasiudanganye umma. Sawa? Yanga wasitafute pa kutokea, waje tarehe 15. Wamekuja, hawakuja, sisi tutatekeleza utaratibu wa mwenye mpira wake. Sawa? Na nafikiri sasa hivi hii ndio itakuwa fundisho kwa vilabu vya Simba na Yanga, kwa sababu TFF ilikuwa inafanyia ndio inafumbia fumbia macho tu kwamba kanuni na sheria walikuwa wanazifunika funika tu kwa sababu ya hizi Simba na Yanga. Sasa tukachukulia kwamba ile ndio iwe tabia yetu. Sasa hiyo ndio tabia yetu ya kuipanda TFF. Sasa TFF kwenye hii linaanza kwa Yanga, watatekeleza. Asipofika point 3 zitakatwa, 15 zitakatwa, akisusa shauri yake, ligi ya mwakani kama hivyo kasema hachezi, asicheze, TFF itazipanga timu zitacheza. Akitaka kurudi ataambiwa kacheze ligi daraja la pili kwanza, ukapande urudi huko. Kitaeleweka tu.
Mwanzo vita ilikuwa ni ya maneno tu, hatuchezi hatuchezi, lakini sasa hivi tunaona kila mtu amenyanyua mikono juu akiwa na silaha yake, maana kila siku barua zinatoka. Mwanzo Young Africans walivyosema kuwa wanadai, TFF wao wakatoa kwa barua na wao wakaandika wakasema Young Africans nyinyi hamtudai, ila sisi nyinyi ndio tunawadai. Wakaeleza vile vielelezo vyao wakaweka, wakaambiwa pia mhasibu wao aende. Sasa vita hii inapoelekea, tunaelekea wapi Mzee Malinyi, ligi yetu?
Ligi itakuwepo tu, ligi itakwenda vizuri kwa sababu huyu nyuma mwiko yeye ndio anajidanganya kwa sababu itamkosti, kwa sababu yeye anataka kucheza na mwenye mamlaka. Mwenye mamlaka ndiye anaisimamia sheria, anaisimamia mizani yote ya sheria. Hata unapocheza na mtu anaisimamia mizani ya sheria, wewe utaumia tu, kwa sababu TFF ameshika kwenye mpini au nyuma mwiko ameshika kwenye kisu, kitamkata. TFF akivuta lazima nyuma mwiko ataathirika tu. Sasa hivi wanashabikia mashabiki wao na wanachama wao, lakini TFF watakapoamua kunyosha sheria watalaumiana. Hata huyo kiongozi wao hatamtaka tena, watamtoa kwa mawe pale. Mimi nafikiri kiongozi wao hajui ile klabu. Walipita viongozi wale wametolewa pale na visu kwenye madirisha pale. Sasa kwenye hili watakuja kulaumiana tu. Watakuja kulaumiana tu. Hana muda mrefu atalaumiwa tu.
Mzee Malinyi, tumemsikia Ali Shabani Kamwe, msemaji wa Young Africans, juzi tu akitoa kauli nzito. Moja ya kauli aliyotoa alisema hakuna mwanaume yoyote ambaye anaweza akachukua alama za Young Africans, kuzikata alama za Young Africans. Kama yupo huyo mwanaume basi afanye hivyo. Lakini Young Africans msimamo hao hawachezi ligi. Mechi ya tarehe 15 hawatacheza, na sheria inasema mtu asipoleta timu uwanjani anatakiwa Zile alama tatu za mchezo ule anapewa mwenzake na magoli matatu, lakini pia timu ambayo haijafika uwanjani inakatwa alama 15, na kiongozi ambaye alishawishi timu isiende uwanjani anafungiwa kwa takribani miaka 2. Kwa hili unaloliona linaenda kutokea, Young Africans kweli watakubali kukatwa alama hizo 15 na Simba Sports Club akapewa alama 3? Na kwa kauli ya Ali Shabani Kamwe unaionaje?
Kwanza huyu mtoto hana adabu. Siku zote tunasema hana adabu. Sio hiyo tu. Kwa sababu unaposema hakuna mwanamume yoyote. Sawa? Hakuna mwanamume yoyote kukata pointi 3 za Yanga. Yanga nani? Maka unakitishia chama cha mpira. Kwa sababu hata mpaka leo kufika hii chama cha mpira naona kimechelewa. Kitako kimfungie maisha. Hata jana ametweet usiku. Kaongea neno la matusi. Neno la matusi. Pengine ukiingia kwenye ukurasa wake utaona ametweet usiku kwamba sasa hivi nakwenda kulala, barua yetu ya uchumba tulioipeleka, tunasubiri majibu. Kwa hiyo mange TFF wa chumba. Sawa? Mimi nafikiri TFF, huyu mtu amfungie tu maisha. ALLY Kamwe nani? Kwenye mpira huu ALLY Kamwe nani? Sawa sawa? Wamfungie tu kwa sababu mimi nafikiri hawa Young Africa wanaajiri viongozi, wanawaajiri watu hawana taaluma ya uongozi. Kwa sababu anaongea maneno kama yuko mtaani, anashindwa kujua yeye ni kama afisa habari wa Young Africa. Sawa sawa, anatakiwa kuna maneno ya kuongea na kuna maneno mengine hayatakiwi kuongea. Lakini sasa hivi anaongea ovyo ovyo kama kachanganyikiwa. Mimi nafikiri wamechanganyikiwa kuhusu hii dabi ya tarehe 15. Waje. Hawakuja, tutapata point 3, sisi tunatangaza ubingwa. Hawataki, TFF itaweka kando. Kuna timu nyingi zitapandishwa daraja. Watachukua nafasi yake, ligi itaendelea tu. Siku atakapotaka kurudi, ataambiwa kacheze ligi daraja la pili kwanza, upande, alafu wagombane huko. Wakirudi watakuwa na adabu na heshima.
Mzee Malinyi, mashabiki wa Simba Sports Club mnaonekana kufurahia hii kauli ya Young Africans kusema kuwa hatuchezi na wala hawataleta timu siku ya tarehe 15, na nyinyi wengi wenu mnaombea Young Africans asilete timu uwanjani.
Sisi hatuombee Young Africa sasa timu. Mimi namtaka sana Young Africa kwa sababu namtaka sana Young Africa kwa sababu hata hii nasikitika.
Wewe Mzee Malinyi, wewe unamweza?
Nasikitika tu yeye kwa sababu kagoma kuja uwanjani. Sasa nitamlazimisha kama kagoma. Yeye amegoma, mimi nitamlazimisha. Lakini nilikuwa namtaka, kama ningekuwa na uwezo wa kisheria kwenda kumbeba kwa nguvu nimlete kiwanjani, nilikuwa nakwenda kumchukua Jangwani, twende pale akacheze.
Sasa wanasema kama ukweli unamtaka, kwa nini ile machi ya Machi 8 ukupeleka timu uwanjani?
Machinani nani alosababisha?
Uliandika barua saa 8 usiku.
Nani alosababisha? Yeye ndiye alosababisha, kwa sababu alivuruga kanuni. Kama kanuni angezifuata zile kanuni, ile kanuni ya 17 mabano 45 ya mgeni kuchukua mazoezi siku moja kabla ili auzoee uwanja, yasingetokea.
Lakini wanasema kwenye dabi haijazoeleka Simba au Yanga kwenda kufanya mazoezi ya mwisho siku moja kabla ya mechi.
Tusiishi kimazoea. Tusiishi kimazoea. Ule ulikuwa ni tu utani wetu wa uoga wetu wa mechi yetu ya dabi kwamba mimi siendi, pengine nitakuwa nimelogwa. Sawa sawa. Lakini utaratibu wa kanuni lazima ukachukua mazoezi. Sawa, lazima ukachukua mazoezi.
Kwa ndio msimu huu mkaamua mfuate kanuni.
Mimi nimeamua niende nifuate kanuni kwa sababu Simba sasa inakwenda, Simba ni kubwa. Mambo yale kizamani zamani yale tushaondoka kwenye ulozi huko. Sawa sawa. Simba sasa hivi tunataka kombe la Afrika.
Sasa hivi nyinyi hamlogi kabisa.
Sisi tunacheza mpira na ndio maana tumekwenda ile usiku kwenda kuchukua mazoezi.
Waganga mmeweka pembeni.
Sawa, tunajua mpira sio uchawi. Sawa sawa, mpira ni maandalizi ya timu. Sawa, ukiandaa timu vizuri, ukisajili vizuri, utapata matokeo. Kwa hiyo tukajua sisi tumesajili vizuri, tumeiandaa timu yetu vizuri, na ndio maana tulikuwa tunaenda kujiandaa ili tumfunge kesho. Na matokeo yake yeye kwa sababu bado ana tabia ya mwaka 43. Sawa, ndio maana akaleta vurugu kubwa pale kiwanjani, kuleta mabouncer, kuleta defender ya polisi kukaa mlangoni, kuzuia geti. Sawa sawa. Na ndio maana sisi katushtua, mbona mpaka serikali imezuia geti, kuna nini? Kuna nini ile hapa? Defender imezuia gate, defender. Mimi nisiingie. Hata ungekuwa wewe unacheza. Hata ungekuwa wewe unacheza, kwa mfano unakwenda wewe kuoa. Sawa sawa, mipango yote ya utaratibu. Au vipi? Alafu unafika pale unakutana na vurugu kubwa na watu wamekaa na visu mlangoni, wewe uchukui mwanamke. Utaoa tena pale? Lazima itakutisha, kuna nini sasa huyu mwanamke? Vurugu yote kubwa ikoje? Lazima kwanza usitishe. Na ndio maana mimi nikasita kwamba kesho sitacheza. Jaribuni kuangalia. Meneja wa uwanja alikuwa pale kiwanjani. Alipomsikia kamisa amekuja pale kiwanjani, meneja wa uwanja kakimbia, kafungua ofisi kakimbia. Kwa sababu alikuwa aambiwe anafungua za akiba, afungue mlango, kakimbia. Sawa, kakimbia. Maka tayari kulikuwa kuna viashiria vya rushwa, njama za watu fulani, na unamsikia hata huyu mtoto amesema kwamba sijui Kasongo, basi Kasongo amemwambia sijui kuna kiongozi wa serikali sijui ndo alizuia mageti yasifunguliwe.
Alipiga simu kwa meneja wa uwanja.
Alipiga simu. Sasa tuna wasiwasi. Tuna wasiwasi. Sawa sawa. Mimi nafikiri kabla kwanza wamuite atutajie huyo mtu. Sisi tuna wasiwasi na watu hao Wawili.
Usiwataje.
Asiwataji, mimi siwataji, sitaji mtu.
Nakujua mzee Malinyi vizuri.
Sitaji, mimi sitaji.
Nakujua.
Naelewa protocol, sitaji protocol.
Friji lako ligandiki.
Kuna mmoja anaongoza wizara husika.
Mwache.
Bas, asimtaji, nasema tu wizara husika.
Mwache tu.
Huyo inaweza akati hao wawili hao, akamtaja huyo mtu. Sawa, afu washikane mashati wao kwa wao. Kwa sababu TFF atamkataa. Kasongo atamkataa, aonyeshe ushahidi alipomtaja huyo mtu. Yeye sasa atakuwa amtaje. Hata haelewi kama kapewa mtego. Haelewi kama kapewa mtego.
Akanasa.
Na Kanasa kaingia kwenye 18. Anatukana ovyo, anafanya. Sasa Ally Kamwe ndio basi. Mtatembea naye mtaani sasa. Mtatembea naye kuna hata shika kamera sasa. Sasa ndio kaja kushika kamera, eh? Yaani andaa ajira yake Salumu. Ally Kamwe muandalie ajira.
Ubaya ubwela unawatesa wapinzani.
Nasema hivi, muandalie ajira. Kiziwanda, jiandae. Fitna inakuja kamera hiyo. Atakuja kushika Ally Kamwe hiyo hapo. Kule kazi basi tena.
Kwa ndugu yangu Kiziwanda anaweza kazi akakosa hivi.
Akakosa. Yeye pengine akaja na utaalamu mwingine wa kushika kamera.
Kitumbua kikaingia mchanga.
Ally Kamwe anaweza kuja na utaalamu mwingine zaidi wa kushika kamera kumzidi Kiziwanda. Sawa?
Ubaya ubwela unawatesa watani.
Kabisa, neno hili zito.
Maana tunaambiwa watani walianza na Yanga hii unaifungaje? Wakaja we uogopi. Wakaja na udugu umala. Gusa achia twende kwao. Wakaja na hatuchezi.
Ndio.
Wakaja tena hatuchezi ng'oo. Sasa hivi wanalipa hela zetu.
Deni, wamekuja na madeni. Sasa wamekuja na madeni. Wamekuja na madeni. Na watu wao tuwaambie tu. Niwaambie tu watani. Niwaambie tu watani zetu wa nyuma mwiko. Wao target yao kubwa kwamba zitakapotolewa pointi 3 na pointi 15 kukatwa, target yao pengine wanaweza wakafanya fujo. Tunachowaambia kitu kimoja, huu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Nchi yetu ya amani na utulivu. Atakayejaribu hatumchukulii kama mwanamichezo. Hatumchukulii kama yuko kwenye michezo. Huyu tunamtia huku kwenye siasa tu. Tunamtia huku. Yaani tutamwacha. Dola haitamwacha, dola haitamwacha. Haitamwacha kabisa. Yaani usijidanganye hicho. Dola haitamwacha.
Mzee Malinyi, hiyo roho mbaya hiyo.
Dola haitamwacha. Yaani wasijidanganye kabisa. Mamlaka husika itatimiza utaratibu wake kama sheria zinavyotaka. Sasa tuone mtu atakayefanya fyoko fyoko gerezani. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Tunataka tukafanya uchaguzi kwa amani na utulivu. Watanzania tumezoea amani na utulivu. Wewe sasa unataka kutumia hii michezo
Kuleta fujo.
ili ufanikiwe jambo lako kule.
Haikubaliki.
Kabisa. Magereza bado, magereza yako wazi, yako wazi. Yako wazi, magereza yako wazi.
Mzee Malinyi, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.